Karibu tena mtazamaji, sasa tuangazie masuala ya kufungamana na usalama ambapo Waziri wa Usalama wa Kitaifa Profesa Kithure Kindiki amewahakikishia wakaazi wa Nairobi kuhusu kujitolea kwa serikali kurejesha usalama kwenye barabara za jiji hili, huku akithibitisha kwamba polisi watadumisha doria zao na kuhakikisha wahalifu wamekabiliwa vilivyo na hali ya utulivu kurejeshwa jijini Nairobi. Mtazamaji, haya yanajiri huku kukiwa na ongezeko la visa kupigwa watu kabari na pia ghasia za wahalifu mnamo siku za hivi punde jijini Nairobi.
We cannot surrender this city or this country to criminals. The government will not allow criminals to run roughshod on citizens. And I am asking all those who are still not converted, those who are still pursuing crime, they must stop immediately, because we are coming to you wherever you are. And this operation, this activity is not ending anytime soon. We want a peaceful country. We want wananchi to go about their businesses without fear of their lives and their property. And I want to thank our security forces for work well done. I want to thank all those who have cooperated with the police by giving information. Gangs and criminals, we have no discussion with them. We have no conversations with them. We'll just do what the law requires us to do. And we will put them where the law says criminals must be.